Sema amen. Amen. Nataka kuendelea na somo tulianza, hata ndio ilifundishwa first service kuhusu baraka zile mtu anapokea kuwa memba katika nyumba ya Mungu, kuwa memba wa kanisa la Yesu. Ningetaka mkajue ya kwamba kama vile Mungu alichagua Israeli akafanya watu spesheli kwa utukufu wa jina lake, ndiye amechagua kanisa la sasa ndiye aweze kuonyesha utukufu wake kwa watu wake. So nataka kujibu swali, why did God choose Israel? Why did God choose Israel? Deuteronomy chapter 6, chapter 7, sorry, verse 6 to 7. Neno linasema, for you are a people holy to the Lord. The Lord your God has chosen you out of all the peoples on the face of the earth to be his people, to be his treasured possession. Amen. Hapa ni kumbukumbu la Torati. Wana wa Israeli wako karibu kuingia nchi ya ahadi. Na Musa sasa amekuwa mzee, anawakumbusha kile Mungu aliwaambia. Musa mwenyewe alijua ataingia Kanaan, Mungu tayari alikuwa amewaambia. Lakini alipenda huyu mtumishi wake sana na akaendelea kumtumia. Na sasa Musa anakumbusha wana wa Israeli hao ni akina nani. Siku ya leo ninakumbusha mpendwa, wewe umekuja kanisani, wewe ni nani? Na ninataka nikushikanishe na maandiko ya Old Testament, ya New Testament na future ile inakuja. Sasa hapa Musa anakumbusha wana wa Israeli, anawaambia Mungu aliwachagua ninyi wana wa Israeli kutokana na watu wote alikuwa ameumba ulimwenguni, aliwachagua ninyi Israeli. Kwa nini? Namba moja, ndio muwe watu wake. Kama umejiona kanisani leo ni kwa sababu Mungu amekuchagua kati ya wengi akakuleta kwa nyumba yake uwe wake. Sema amen. Ya pili, akakuchagua ndio uwe something of great value to him, a treasured possession, a people belonging to God. Sema amen. Verse number 7. Anasema hivi, the Lord did not set his affection on you and they choose you because you are more numerous than other people, for you are the fewest of all people. Anawaambia Mungu hakuwachagua kwa wingi ama kwa importance ama kwa utajiri, aliwachagua tu kwa sababu ya kujipendea kwake. But it was because the Lord loved you. Why did he choose Israel? He loved Israel and kept the oath he swore to your ancestors. Maagano ilikuwa gani? Ile Mungu aliswear to the forefathers wa hii nation of Israel, which has become a nation, that he brought you out with a mighty hand and redeemed you from the land of slavery, from the power of Pharaoh, king of Egypt. Sema amen. Sasa ni wana wa Israeli anawaambia, sasa mimi nimewabariki kwa sababu ya babu zenu. Ni akina babu hawa wagani wanafanya Mungu aambie wana wa Israeli, niko na agano na niko mwaminifu na siwezi achilia hiyo agano. Genesis chapter 12 verse number 1 to 4.
Genesis chapter 12 verse number 1 to 4. Hii ni wakati Mungu alitokezea Ibrahimu akamwambia, the Lord said to Abraham, go from your country, your people, and your father's household to the land I will show you. Abraham akasikia, akaanza kutembea na Mungu akatoka. Biblia inasema Mungu alimpea motivation ya kutoka. Na mimi ninakuuliza mteule, kama hauitwi Mkenya unaitwa nani? Kama hauitwi Mkikuyu unajiintroduce aje? Kama hauitanishwi na jina ya baba alikuzaa kwa nyama, wewe utajiita gani? Yaani all the CV, all the introduction umetolewa ndio uwe wa Mungu, mtembee na yeye. Unajua wokovu hivyo ndio ilitufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Verse 2 Biblia inasema, I will make you into a great nation. Ukiangalia yale ninakuambia, I will make you into a great nation. Sema great nation. Sema I am a great nation. And I will bless you. I will make your name great. And I will be a blessing. Umepoteza majina ya baba yako, usijali, nimekuwa baba yako. Umepoteza majina ya ukoo wako, usijali, I am introducing you to my church, which is universal, in heaven and on earth. I am calling you to walk with me. Kama ulifikiria uko na jina, ndio sasa utajua baba yako hana jina kubwa kama ya Mungu Baba. Amen. Verse number 3. I will bless those who bless you. Sema amen. And whoever curses you, I will curse. Sema amen. And all peoples on earth will be blessed through you. Blessed to bless. Sema I am blessed. Nimebarikiwa. Nimeitiwa baraka. Nimeitiwa protection. Nimeitiwa a great name. Verse 4. Biblia inasema, so Abraham went as the Lord had told him. And the Lord went with him. Abraham was 75 years old when he set out to Haran. Sema he was 75 years. Nataka saa hii uandike uko na miaka ngapi kwa kitabu yako. Saa hii uko na miaka ngapi? Kwa sababu kuna maisha Mungu anatuitia. Kuna baraka Mungu anatuitia. Kuna mabadiliko Mungu anataka kufanya katika maisha yetu. Saa hii ukitembea na Mungu, zaidi ya vile umekuwa ukifanya, atakufanyia nini? Praise the Lord. Abrahamu akatoka, akatembea na Mungu. Biblia inasema Abraham alibarikiwa. Alibarikiwa aje? Number one, he was a man of faith. God was his friend. Abraham was called a friend of God. Andika hapo. Kutoka tunde. Kama Mungu ako na rafiki, kama Mungu kuna vitu anaweza fichulia siri, mutembee na yeye, ujitolee kama Ibrahimu, mutembee na Mungu mpaka watu wakikuona, they describe you as a friend of God. Kitu ya pili, Abraham was a rich man. He was the richest man in the East, in gold, in silver, in livestock, in his servants. He had a great army in his household, numbering 318 trained men. Hallelujah. Who would go to war. Tunajua hivyo aje wakati nchi ile Loti alienda kuishi ilivamiwa, nchi yao ikavamiwa na 5 countries which were very strong, Na wakakaa kama wanashindwa, mtu mmoja alienda kuokoa nchi yao. He had trained army. He was a rich man. Blessing number 3. Abraham died of old age. He lived all his years. Zile Mungu alikuwa amemhesabia. Sema amen. Praise be to God. Sasa huyo ndio mtu. Huyo ndio mtu Musa anaongea kumhusu. Anasema hivi, God did not choose you because of yourselves. Kwanza walikuwa wamesumbuana na Mungu sana jangwani. Wanalilia mana, wanalilia maji, wanataka kurudi Egypt. Musa anawaambia, kumbukeni, sio kwa sababu ya uzuri wenu niliwachagua. Niliwachagua kwa sababu your ancestors, your ancestor Abraham, I made a covenant. Where is his covenant? Genesis 22. Genesis 22 from verse number 17. Genesis 22 ni pale Mungu aliambia Abraham aondoke aende a sacrifice son wake Isaac as a burnt offering. Na Abraham akaamini na akaenda kwa mlima na akaprepare sacrifice, akafunga mtoto wake, akamuweka kwa kuni, akachukua kisu ndio amuue mtoto wake kulingana na vile Mungu alisema. Ndio malaika aliongea akamwambia Abraham, don't hurt the young man. Akamfungua macho, akaona ramu hapo, akafanya hivyo. Mungu akamwambia. Sasa hivi ndio Mungu aliambia mtu yule anaweza hata kupeana anything to God. Anything, including the beloved son. Namwambia, I will surely. Okay, let's read 16. Let's get the context vizuri. Mungu atusaidie. And they said, let's go to 15. Pole, pole. Nataka mshike. Hii ni conversation. The angel of the Lord called to Abraham from heaven a second time. And he said, I swear. Nenderesietia, I swear by myself. Maana hakuna mwingine mkubwa zaidi yake. Declares the Lord, that because you have done this and have not withheld your son, your only son, I will surely bless you and make your descendants as numerous as the stars in the sky and as the sand on the seashore. Your descendants will take possession of the cities of their enemies. Sema amen. Next verse. Next verse. And through your offspring, all nations on the earth will be blessed because you have obeyed me. Brethren, obeying the word of God is key to being a friend of God. Sasa Ibrahim alikuwa amekufa kitambo, 400 years zimeisha, watoto wake wamepelekwa Egypt. If I may jog your mind, Bwana Yesu asifiwe sana. Abraham alienda wakaishi, akazaa Isaac, Isaac akazaa Jacob, Jacob akatoroka kwa Laban, Jacob akapata watoto 12. Haya, akazaa Joseph akiwa namba 11. Wakaenda Egypt kulingana na mpangilio wa Mungu kwa sababu ya kiangazi. Akarundia Jacob na wale watoto wengine wa Jacob huko, wakaenda Egypt kukaa huko, wakadhegea huko, wakasaania huko. Ndio sasa Mungu after 430 years alikuja kutuma Musa kuenda kuwakomboa.
Wametembea jangwani 40 years, wanaona Canaan ndio ile, ndio wanaambiwa hiyo maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Luka neighbor, mwambie Mungu asahau. Mwambie Mungu asahau. Kile aliambia Abraham more than 400 years kiko katika kinywa cha Musa, na Musa anajua hiyo story vizuri sana because injili inaachaniwa. Alafu anasema through you all the nations of the earth will be blessed. Nataka sasa nikushikanishe na hiyo baraka ya Ibrahimu, ndio ujione wewe sio mtu mdogo. Galatians chapter 3. Galatians chapter 3 from verse number 25. Galatians chapter 3 from verse number 25. Naamini unanifuata tu. Sasa this is many years. Yesu amezaliwa na ukasoma in Matthew from chapter 1, utaona vile Yesu ameshikanishwa na kina Abraham na kina Adam. Sema amen. Ukisoma in the book of Luke utaona pia vile Yesu ameshikanishwa na kina Adam na kina Abraham. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa tunashikanisha wewe na hiyo laini. Fanya hivi, sema Bwana, nakushukuru kwa kuniunganisha na hii jamii na hii agano na hii maandiko. So Yesu amezaliwa, hatukuweko. It's more than 2026 years ago. Amezaliwa, amekuwa, amekufa, tusamehewe dhambi zetu. Anasema hivi, now that this faith has come, we are no longer under a guardian. Tuendelee. So in Christ Jesus, you are all children of God through faith. Sasa ni imani. Sasa ni imani yako. Next, anasema, for all of you who were baptized into Christ have also clothed yourselves with Christ. Are you born again? Are you saved? Did you receive Jesus? Have you put on Christ? Sasa nasema, kwa sababu ya kusikia injili na kuamini na kumkubali Yesu awe ndani yako, umeshikanishwa kwa ile mti ya Abraham kumpitia Yesu. So anasema, for all of you who are baptized into Christ have clothed yourselves with Christ. And then there is neither Jew nor Gentile. Amen. Amen. Gentiles ni wale hawakuchaguliwa. Jews ni wale walichaguliwa. So Mungu anasema ukiamini hakuna difference tena. Praise the Lord. You are neither Jew, you are neither Gentile. You are not an African, you are not an European. You are not an Asian, you are not an Indian. Hallelujah. Anasema basi wote wale wameamini, neither slave nor free, neither rich nor poor, nor is there any male or female. Sasa sio mambo ya wanaume na wanawake, for you are all one in Christ Jesus. Sema amen. Wanawake, wanaume. Mimi ninashangaa nikiona watu wengine wanaenda kuabudu wanaume peke yao, wamama wanaachwa nje, hawaingiangi kuabudu. Hii basi nasema wanawake na wanaume wote wale wamemwamini Yesu wameingia ndani ya Kristo na wameingia ndani ya Mungu. Sema amen. So siku ile utasikia kama unataka kuenda kwa hizo dini, Roho Mtakatifu akuarrest na hii verse. Hallelujah. Hata kama iko Majimbo. Praise the Lord. Verse number, the next verse.
If you belong to Christ, then you are Abraham's seed. Kama umeamini Yesu, wewe ni mbegu ya nani? Ya Ibrahimu. Agano za Ibrahimu ni za? Are you following me? Agano za Ibrahimu ni za? I will bless you. I will make your seed great. Your seed will possess the gates of your enemies. Sasa sikia. When we tell you, get born again, we are telling you, join this great family. Sema amen. Join this great family. Join this family iko na agano. Siku moja niwaonyeshe tu vile Mungu tutetea na vile Mungu anaweza kututetea. In the early 90s nilikuwa nafanya kazi hapo, ilikuwa inaitwa East College hapo the current Embu University. Na tulikuja kufundishwa na some Jews, they had come from Israel, and bilateral cooperation between the two countries, wakuje wa build capacity kwa staff ya agriculture. Sema hallelujah. So wakati walikuja, mimi nilikuwa ninawaangalia vile wanatupeleka. Mmoja alikuwa anaitwa Lewis, mwingine alikuwa anaitwa Ngiora. And wakatuambia tu wherever they go, they wanted to tell a little bit about their history to the countries where they go to teach. So walikuwa na videos, wanatuonyesha videos za nchi yao, na sana sana wakatuonyesha video moja, sikumbuki kama ni 1948 ama 1967, wakati walikuwa wanavamiwa pande zote na maadui. Upande huu maadui wanainukia, upande wa north wameinukiwa, wa west wameinukiwa, south wameinukiwa. Wakati wameinukiwa hivyo, na ilikuwa Sabbath day, wakati watu hawastahili kutembea more than 6 kilometers or 1 mile, I don't know, kidogo tu, you should not work. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa tu niyo mambo ya kuworship Mungu, wamevamiwa. Sikiza alituambia, praise the Lord. Mungu wao aliapia, Mungu wao alikuja akawapigania maadui. Pande hii waliwachapa wakawarusha mbali sana, pande ya north wakawachapa, west wakawachapa, south wakawachapa. Praise be to God. Na anasema wakaongeza ardhi. Look at your neighbor, mwambie neighbor, do you know even today God fights for Israel? Hata wa leo anawapigania as his chosen people. Sahi hawajatunukiwa baraka ya kujua Yesu na kujua wokovu. Niling'ang'ana na wao waokoke, walikataa. Lakini ukisoma Romans 11 utajua mpango wao yule Mungu ako nayo. So these days it's not Israel which is chosen. It is the church of Jesus Christ which is chosen to show the power of God, to show the love of God, to show the faithfulness of God. Bwana Yesu asifiwe sana. And you are that chosen person. Ephesians 3 verse 10. Ephesians 3 verse 10. What does it tell us? His intent, when he made the two one, or when he brought everybody together by faith, his intent was that now, through the church, the manifold wisdom of God should be made known to the rulers and authorities in the heavenly places. Kuna mashaitani, kuna mapowers hayataki unawiri, kuna mandaimono ya ukoo wenu hawataki uwaache.
Kuna tabia za ukoo wenu haitaki kukuachilia, lakini Yesu anasema akachagua kanisa kama vile alichagua wana wa Israeli, akawapea the covenants, akawapea the word. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasi ametuchagua akatuokoa ndani ya Yesu, akatupatia the Old Testament ile wana wa Israeli walikuwa nayo, akatupatia New Testament, the story of Jesus and the early church. Sema amen. Kwa nini Mungu anafanya hivyo? So that you can know the will of God and how he wants you to live. There are so many good reasons why you should be a faithful member of the local church. Niwapatie mbili. Number one, every member of the universal church of Jesus Christ must be a member of the local church. Hiyo ndio mpangilio wa Mungu na hivyo ndio anataka. Every person who is a member of the universal church of Jesus Christ must settle in a local church. Na hiyo ni mpangilio wa Mungu. Ya pili, every person who has joined the family of God must manifest their faith in the local church. Every person who claims to have faith in the Lord Jesus Christ must settle down to the family of God. And that is the local church, where you will have practical, physical brothers and sisters that you see. Na hiyo ni mpangilio wa Yesu. Sema amen. Ya tatu, it is only at the local church where you are brought into maturity in Christ. It's at the local church where you are brought into maturity to bear fruit for Jesus, to be taught the word of God, to be shepherded vizuri. That only happens in the local church. So now, God does not want anybody saying, I am born again, but I belong everywhere. Nobody belongs everywhere. So everybody must have a home. You must have a place you call my spiritual home. Local church is a spiritual home. Why is that important? Moses told the children of Israel, you are moving into the land of the Canaanites, the Perizzites, the Jebusites, and all other sites. Na akawaambia, when you go there, always remember you are peculiar people, you are not like them. And he told them, don't worship their gods, don't intermarry with them. I want you to remain pure and special before me. Preserve yourselves as my people, even through reproduction. Look at your neighbor, mwambie neighbor. That's why pastor gets very annoyed. When I'm born again sister marries a man who is not born again. Amen. It used to anger Nehemiah so much, he would even pull their hairs out of their hands. God said, be special to me. You are my family. You are my special people. You are my children. It is through you I want to show my power.
Wakati Yesu alianza ministry yake, si alichagua wanafunzi 12? Akienda mission, si hao ndio aliyekuwa anaenda na wao? Akitoa ndaimono, si hao ndio walikuwa na surround yeye? Hata wakienda kwa kina Mary and Martha, si hawa ndio alitembea na wao? Wanaenda wanafundisha huko kwa milima, wanafundisha huko kwa bahari, kanjioni, wanaingia kwa nyumba na wanafunzi wake, wanamuuliza Yesu, tuambie, ile parable of the winds ilikuwa inasemaje? Anawafunulia. Alafu anawaambia, kwa nini haukuambia wengine hivyo? Nawaambia, for you it is given to know the secrets of the kingdom. Look at your neighbor, mwambie neighbor, for you, because of receiving Jesus, you are special and you are allowed the Holy Spirit to be in you, to reveal to you the things of the kingdom. Philippians 4:3, Paul was reminding the Philippian church there were two sisters who were disagreeing. Na akawaambia, yes, and I ask you, my true companion, help these women since they have contended at my side in the cause of the gospel, along with Clement and the rest of my co-workers, whose names are in the book of life. Praise the Lord. Look at your neighbor, mwambie neighbor, wacha urafiki wa ndani kwa watu hawajaandikwa majina yao kwa hiyo kitabu. Praise the Lord. So your name is written in the book of life. And you are a child of the Most High God. The things you used to do, you can't do them anymore. Why? This is what happened when you got born again. Praise be to God. Hallelujah. Ephesians chapter 5, verse 25 and to 27. Wakati ule uliokoka, ni kama uliolewa na Yesu. Ndio unaona wengine wakienda kuwa ordained, literally wanawekwa pete. Amen. You are ordained to belong to Jesus. And he is saying, husbands, love your wives just as Christ loved the church and gave himself up for her. Jesus sacrificed himself for us to make her what? Can we read? To make her holy, cleansing her by the washing with water through the word. So it is in the church where you are taught. It is in the church where you are cleansed. It is in the church where your lifestyle is changed. Next verse. Nasema, and to present her to himself as a radiant church, without stain or wrinkle or any other blemish, but holy and blameless. And that can only happen in the context of the local church. Maana ni sisi tunajuana, ni sisi tunasaidiana. Sema amen. Praise be to God. Why? Relationship ile tulifanya ni kama ya husband and wife kuolewa. Inakuwa vibaya sana kama unaenda kwa mwanaume mwingine ama kwa mwanamke mwingine to pledge your loyalty there while you are still married. Yaani unaenda huko unalala na msichana wa wenyewe ama mama ya wenyewe, alafu nakuja kwa kitanda yako ya marriage. It stinks. May the Lord deliver us. May the Lord change us. When we are disobedient to the Lord, tunacheza na yule mwovu shetani. Yesu anasikia vibaya sana because he betrothed us. Praise the Lord. Ruth chapter 1 verse number 16. This is the relationship. Wakati ule tuliokolewa, hii ndio relationship Mungu anataka. Kama ile Ruth aliambia Naomi, alimwambia, but Ruth replied, don't argue me to leave you or to turn back from you. Where you go, I will go.
Where you stay, I will stay. Your people shall be my people, and your God, my God. Where you will be buried, that's where I'll be buried. Where you will die, that's where I will die. Look at your neighbor, mwambie neighbor, safari yetu ya mbinguni ni kama ya Ruthu na Naomi. Hatuachani. Tunadhamini relationship zetu. Na hata Mungu akitupeleka Amerika, atupeleke in another local church, the relationship remains the same because it is in Christ Jesus. Amen. Naye wakati tumejitolea hivyo, ndivyo hivyo Yesu anasema. Zechariah chapter 2 verse number 8. Hivi ndio Yesu anasema, ndivyo alikuwa anaambia wana wa Israeli. Manabii anawaambia hivi. For this is what the Lord Almighty says. After the glorious one has sent me against the nations that have plundered you, for whoever touches you touches the apple of my eye. Sema amen. Yule atakugusa, anagusa Mungu wako akutane naye. Amen. Nasema mimi ninawapenda, I will guard you, protect you like the apple of my eye.